Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hizi ni ripoti za KHD Online Television na mimi ni mtangazaji wako Ibrahim Kebebul kutoka KHD Online Television. Tukumbuke kuwa leo ni siku ya tarehe 29 ikiwa ni Ijumaa Kuu. Tupo katika viwanja vya Khalid bin Walid hapa tukishuhudia miongoni mwa matukio ambayo Khalid kama jumuiya ama taasisi ambayo inaendeleza kusaidia na kutoa misaada kwa baadhi ya wanajamii, especially wale memba kutokea hapa Khalid bin Walid. Leo tumekuja kushuhudia tukio hili la kihistoria, lakini pia katika viunga hivi tutakuwa na mahojiano mawili matatu na baadhi ya viongozi wa jumuiya hii.
Tunachotaka kukifanya leo ni kitu ambacho tunafanya kila siku, lakini mara hii tumeamua tukifanye kwa mtindo huu kwa sababu tumefanya miaka mingi na watu taswira hii na upande huu wa jumuiya hawakuwahi kuuona. Kwa hiyo tukaamua sasa tufanye hili jambo la kutoa sadaka kwa ajili ya mayatima wetu, vijana wetu wa jumuiya pamoja na wazazi wa mtaani hapa, kuwapa sadaka na iftari hii, ili sasa huu upande mwingine wa jumuiya ambao hatukuwahi kuonyesha watu wauone sasa dhahiri, kujua kwamba sisi si jumuiya jina, ni jumuiya ambayo tunatekeleza majukumu yetu kikatiba kama tulivyokubaliana na kama tulivyoelekezwa na katiba yetu. Jumuiya kama jumuiya ina malengo makubwa mengi, lakini malengo makubwa ni matatu. Lengo lake la kubwa ambalo linabeba 85% ya jumuiya ni kusaidia jamii yetu. Ndio maana tuna miradi hapa ya maji tunayotengeneza, tunabahatika tunachimba visima baadhi ya sehemu kwa ajili ya kusaidia watu maji. Tunasaidia wajane, watu wenye uhitaji maalum na wenye maradhi. Tumekuwa tukisupport na tukisaidia watu wenye maradhi wanaokuja kwetu. Tumekuwa tukisaidia shughuli nyingi zinazofanyika za madrasa ndani na nje ya Zanzibar kwa ajili ya kuona zinafanikiwa. Tumekuwa tukisaidia, yani hapo nazungumzia shughuli zile za kidini, mfano za Maulid. Tumekuwa tukisaidia kwa sababu katiba yetu inatutaka tusaidie kulea na kuzisupport taasisi zote za dini ya Kiislamu pale tunapokuwa tuna uwezo wa kuzisaidia, ili dini hii, dini yetu ya Kiislamu iweze kusambazwa na heshima na nidhamu na maadili yetu ya Kiislamu yaweze kufika kwa vijana na walengwa.
Lakini tupo na mzee wetu, tutamuuliza majina yake, lakini na yeye atatuambia analionaje swala hili la kupokea sadaka siku ya leo.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza nina wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia nikijitambulisha kwa jina langu naitwa Mwana Hawa Saidi Hassan, naishi Jang'ombe, mtaa wa Mshelishelini. Kwa swala hili leo la kuruzuku sadaka nimelipokea kwa mikono miwili, ikiwa kama mimi mzazi wa Mariam Abdalla Mbwana na wazazi wengine pia tumelipokea kwa mikono miwili, na tunawashukuru wote waliotoa sadaka hii, wanajumuiya kwa pamoja, tuko pamoja inshallah.
Maoni hayo kutoka kwa wazee, lakini pia hapa tunao wanajumuiya nao wakiweza kutoa yao kuhusiana na hili jambo ambalo limeweza kufanyika. Kaka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wa KHD Online Television wangependa kukujua majina yako, lakini je, umefaidika na nini siku ya hii ya leo ambayo umeweza kuhudhuria katika jumuiya hii ya Almadrasatu Khalid bin Walid?
Naam, kwa majina anaitwa Hamid Ali Yahya, mwanajumuiya wa Khalid bin Walid, nikiwa katika section wanaita ya Mazombe. Mimi kwa upande wangu nimefarijika sana kwa kupata sadaka zaidi ya sana. Namshukuru Allah kwa yule ambaye aliyemjalia kutoa hii sadaka, basi amjalie uwezo na siku nyingine apate kutusaidia. Tumenufaika kiupande fulani na tunamwombea kwa Mungu azidi kunufaika ili na sisi tunufaike inshallah.
Na bado tupo katika viunga hivi vya jumuiya Almadrasatu Khalid bin Walid, na sasa tuweze kusikiliza maneno kutoka kwa katibu wa jumuiya hii ya Almadrasatu Khalid bin Walid. Katibu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wa KHD Online Television wangependa kukufahamu majina yako, lakini pia unalizungumziaje swala hili la kutoa sadaka kwa wazee na kwa wanajumuiya kwa ujumla?
Kwa jina naitwa Juma Kombo Hamisi, katibu wa jumuiya ya Al-Madrasa Khalid bin Walid. Nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa wazima sisi sote. Pili, kwa niaba ya kamati tendaji tunachukua nafasi hii kwanza kuwashukuru viongozi wote wa bodi ya wadhamini kwa kuweza kufikiri na kuwaza kuamua kutoa sadaka hii kwa wanajumuiya wote ambao walojaza fomu. Hili ni jambo jema na hii ni mwendelezo ndani ya jumuiya yetu. Mwaka jana lilifanyika na mwaka huu linaendelea, na hii ni mwendelezo tu. Kwanza niseme tu, jumuiya yetu sisi si ya kubagua. Kila mtu alokuwepo anapewa, alokuja anapewa, asokuja anapewa. Lakini niwaombe tu wazazi, hakuna jambo jema katika maisha kusoma. Kusoma ndo kila kitu. Ikiwa leo watoto tunawaacha hawaji chuoni kusoma, siku ya kuja kuchukua sadaka kama hivi tunakuja, hii itakuwa sio jambo jema na sio vizuri. Ni waase tu wazazi wa wanafunzi wanaosoma chuoni kwetu, wawahimize watoto wao waje chuoni kama utaratibu tulivyojiwekea kwa kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kutoka asubuhi mpaka saa 8 tumemaliza.
Naam, asante sana. Huyo alikuwa ni katibu wa jumuiya hii ya Al-Madrasatu Khalid bin Walid akiweza pia kutoa nasaha zake kwa wazazi wale ambao wanawazuia watoto wao ama hawatoi ushirikiano kuwaleta watoto wao chuoni, lakini siku ya sadaka kama hizi wanakuja kupokea sadaka, na akisema kuwa Khalid bin Walid wao hawana ubaguzi, ikiwepo mtu atapewa na asipokuwepo pia mtu atahifadhiwa jambo lake ili kuweza kupokea haki sawa kwa wanajumuiya wote. Naam, nikusihi basi kuendelea kubakia kuwa nasi KHD Online Television, ambao tunaweza kukuletea update nzuri kabisa zinazohusiana na mambo mema, especially katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nyuma ya kamera ni Murapa, asante sana.